Yaani wewe unasikia, mimi nilikuwa shughuli zangu nikijipanga kujua vile shosho ya Shira ataishi. Kumbe kidogo kidogo nakuja naona Mutahi Kahiga anasema ati Wakikuyu na Ruto ni kama Ngodha na Wamasai. Yaani hawapatani kabisa kabisa kabisa. Sasa unasikia leo kuna mazishi fulani yenye inahappen huko hivyo pande za Laikipia. Na kwa hiyo mazishi Mutahi Kahiga ametokelezea, Irungu Kang'ata ametokelezea. Na hata before tuende sana, Mutahi Kahiga anaambia Irungu Kang'ata aache kujificha ficha hivi, that hata azunguke huko hivyo kwake huko Murang'a, apeane hata uji, hata azunguke huko hivyo kwake, apatiane hata kitu yoyote yenye atapatiana. Ajue asipotangaza msimamo wake by soonest, kidogo ni kama shughuli yake wase watamtoka. Lakini hebu shikilia hapo kwa Mutahi Kahiga. Wakati yenye Irungu Kang'ata alikama Kabonga alisema that mimi kitu inafanyanga siingiliangi hizi masiasa hizi kubwa kubwa hizi. Sasa tunaona Kang'ata anakuanga amefocus, anakuanga tu hivi, ni mambo za Murang'a ya shughulikangi na huku hivi nje. Anasema ni kwa sababu wakati akina Ruto waliingia na Riggy G walikujanga kwangu huko hivyo Murang'a, hata wiki haikuanga imeisha, na walikujanga wakaniambiaje that we mzee fanya aje medi huku hivi kwako, shughulika na watu huku hivi. Na ndio maana mimi wakati niliambiwa nishughulike na watu wangu, mimi naamkanga nikijua watoto wangu watakunywa uji kwa shule aje. Like mimi kazi yangu ni kujua watu wangu wagonjwa huku hivi ndio wapatia Kang'ata kia aje. Like watu wangu huku hivi mimi ndio wapatia certified maize beans. Like huku hivi madaro za ECD nizijenge ile fit. Like yamesema kitu inafanyanga stokeleze ni hiyo. But otherwise wakitaka kuja anze kuzoza on a national level, wakuje tu tena huko hivyo Murang'a na wamuactivate tena, waambie ni aje, rudi sasa uingie mboka. Tukuje sasa hapa hivi tena kwa Mutahi Kahiga, juu Mutahi Kahiga mazee ndio mwenye alikuwa amekula ngori. Sasa unasikia wakati Gachagua alichujwa alisemanga that wasee wa Mount Kenya wakipigwa wananyamaza. Mtu akisikia kabisa imezidi anaimba. Sasa Mutahi Kahiga anauliza, kwani tutanyamaza mpaka lini? Wewe ulichujua mboko ukatuambia tunyamaze. Wase wana abduct you umetuambia tunyamaze. Sasa huyu mzee amefika mahali mpaka penye sana tutusi, mpaka sana tuambia tunyamaze. Yaani mpaka ati president mwenyewe tukimchagua sisi hakuanga anatuambianga mambo ya ati masomo, mambo ya vitu kama hizo. Na saizi mimi mwenyewe kama Mutahi Kahiga, mimi ni msee niko na PhD. So hata huyu mzee mwenyewe akiona kama ako na PhD, like tuko almost, si hata tuko almost, tuko the same. Na Ruto anafaa ajue that PhD haifunzangi na mambo ya werevu. Like PhD ni mambo ya general knowledge, like ile ya like mtu akikuangalia hivi anafaa ajue uko na PhD, si ati wewe ndio unamwambia ati wewe ndio uko na PhD side nyingine. Juu anasema hii side wasee wakiendelea kunyamaza mazee, ni kama tutaisha, ni kama tutaisha. Juu unasikia unacheki msee kama Linturi pia si alichujua mboka akaingia ingia, kama wase wa Mount Kenya bado wamenyamaza. Na sasa usikii Mutahi Kahiga anasema that kama Ruto ni mzee, juu hivyo ndio amejaribu kumwambia ajaribu afukuze Justin Muturi kazi, juu amesema mwingine akifutwa mboka itakuwa sani kama ile mbaya mbaya yake yenye anasemanga. Lakini Mutahi Kahiga bana, juu unasikia sasa Mutahi Kahiga bado anasema ati kuna wase wenye wako kwa gava lakini bado wana work for Gachagua, lakini wanaogopa kukuanga wanabonga ati juu atachujwa mboka. Sasa yeye anauliza kama huyu mwenye mna work for yeye sasa Gachagua alichujwa mboka na hajai konda, bado Gachagua mnamwangalia tu bado ako sawa, mbona nyinyi basi mnaogopa kuja kuchujwa mboka na mjue itakuwa ni aje? But sasa kwa history yote mimi mtu amenibamba ni Irungu Kang'ata. Irungu Kang'ata mzee, declare msimamo juu nimeona ukisema mambo ya abductions. Declare msimamo hivi useme niko hii pande, si ati tuna guess.